Aya 23, wa min ayatihi manamukum bil-layli wan-nahar wabtigha'ukum min fadlihi inna fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un. Unakumbuka pale tulipofika katika
نعم.
Nam
بالله من الشيطان الرجيم. قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين. قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون. وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون. فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون. ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون. قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم.
Qala nakkiru.
قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون.
Tukafika hapa kisa cha Nabii Suleiman alayhi salam. Nini tunastafidi hapa? Tunastafidi mambo mengi sana. Qala, baada ya maelezo tulieleza jana kwa ufupi mambo yote yale, Nabii Suleiman alipoagiza kile arshi yake imfike kabla ya kufika yeye, na watu wengi sana waliofuatana nao, si watu kidogo, wa kung'oka kule kutoka Yemen kuja kwa Nabii Suleiman, kutikia mwito wa Nabii Suleiman, na kutokana na akili sana. Huyu mwanamke ana akili sana na ni mzuri sana na ana mali nyingi, sifa nyingi sana alionayo mwanamke. Lakini pamoja na kitu chochote vile, mtu akitaka kuoa, akitaka kufanya biashara, akitaka kupanga urafiki na mtu, lazima mitihani iwepo. Bila mtihani, hapa mafundisho makubwa. Yule mwanamke kamfanyia mtihani Nabii Suleiman akafanikiwa, na Nabii Suleiman kamfanyia mtihani huyu Balqis na kafanikiwa. Mitihani nyingi mpaka wakaja wakaonana na wakakubaliana kuoana, akamua Nabii Suleiman. Na katika mitihani hiyo tushayazungumza nyuma, haina haja kurejea, lakini tulipofika qala, yanake huyu Nabii Suleiman akasema, ilipofika ile adhif, huyu Mtaalamu inasemekana huyo aliyeleta ghafla kiti chake, kulku liifrit min aljin, yule ifrit min aljin anaweza kuiweka, lakini kwa muda, maanake kuanzia asubuhi mpaka saa 7 hivi ni muda. Lakini huyu Atif huyu ana ilmu, sikuwa ni binadamu huyu, ana ilmu, na huyu katika ilmu yake vile vile ana jina la Mwenyezi Mungu Ismul A'zam. Kuna watu wengine Mwenyezi Mungu kawapa cheo hicho ya kujua jina la Mwenyezi Mungu Ismul A'zam ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi anaweza kufanya mambo makubwa sana. Basi huyu kaileta kwa ghafla tu, sio kwa nyuma, nakumbuka alipoileta na wale wako njiani kule, wako kwenye msafara wanakuja zao. Sasa ni ilmu gani hiyo ya ghafla hiyo kuja kuchukua kiti kama hicho zito sana na ina mali nyingi sana. Ilipofika kile kiti kwa Nabii Suleiman, sasa anataka kumfanya mtihani huyu mwanamke. Vipi? Hata wewe Sheikh ukitaka kwenda kuoa lazima ufanye mtihani, upeleleze kwanza, je, ananifaa au hanifai? Qala nakiru laha arshaha. Nabii Suleiman akatoa amri pale, hii arsh ifanyeni mabadiliko, huku ina marjani na iko huku, dhahabu na iko huku, inatolewa vitu vingine na mabadiliko. Maana yake kuna wataalamu wa mapambo wa ile kiti kile.
ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون.
Sema sisi tukishafanya mabadiliko katika kile kiti, halafu muvute subra, akija akifika hapa tutamuonesha kiti chake kile, halafu tutamuuliza, je, anaweza kakijua au hakijui? Inafahamika.
Naam.
Nakiru laha arshaha atahtadi am takunu min alladhina la yahtadun, atakijua hiki au atakuwa miongoni mwa watu au kijui? Kwa sababu watu wengine bwana Mwenyezi Mungu haujalia wanafatana, wana mamko, na wengine siku zote wanalala. Kwa hivyo na sisi tunatakiwa mtu aliyolala anaamka. Wakati mwingine mtu akiwa na watoto wake wamshe, wewe vipi, wewe namna gani, wewe mnalala, mimi kuna watu wengine wana tabia ya kula. Sasa ile katika kulea lea, wakati mwingine mambo ile yake ndio atalegea, atazoea. Waarabu walikuwa wazee wetu walipokuwa wakitulea sisi, vipi, unamkumbuka baba? Hamna mambo ya michezo michezo. Inatakiwa mwanamume akazane. Antar bin Shaddad, mliwahi kusikia ni Antar bin Shaddad? Alikuwa anamsikitikia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema Mtume, laiti kama nilimwahi huyu Antar bin Shaddad, sifa yake alivyokuwa ushujaa aliyokuwa nayo, sema ningemwomba Mwenyezi Mungu aslimu.
Ndimuomba Mwenyezi Mungu asilimu aingie katika Uislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwona mtu mwanamume basi anaomba aslimu. Hata Umar ibn al-Khattab alipokuwa hajaslimu, Mtume kila wakati anaomba aslimu kutokana na ile ushujaa wake na nini. Kwa hivyo natakiwa mwanamume au mwanamume asema Antar bin Shaddad asema fakhru rijali salasul wa quyudu wa kadha nisa'u ma'aniq wa zurud. Fakhri ya mwanamume ni harakati na shida na taabu, na fakhri ya mwanamke ni raha na starehe. Aje kazi yeye anampokea mumewe, anasafisha nyumbani na hivi na hivi. Sio mwanamume hao kila wakati ulodi tu, kila wakati ulodi tu, agustiki, hatui nzi, hamna. Nenda Aljazair ukachukua malezi kule kwa maulama wa Aljazair jinsi walivyo. Kuna tajiri mmoja kule, tajiri kweli kweli huyu, ana mahospitali, majumba makubwa na nini. Walikuja watu kumtafuta na haja nao, kuna bila shaka kuna ni watu wa serikali au nini juu, lakini nilihadithiwa mimi, sikuwepo, nilihadithiwa. Sasa nakwenda kumtafuta kwenye ile ofisi yake na nini, mtazama iko wapi, akaonekana yuko choni anasugua ile vioo vile kusafisha. Mlifahamu au mupo au hamupo?
Naam, nafahamu.
Ofisini kwake, yeah. Ofisini kwake anamtazama, wewe mwenye sifa tajiri namna hii na pia, acheni njoni badilishe ile sina bizungumzeni jambo ambalo mnakusudia, msitaki kujua mambo mengine. Wakati wa utawala wa Saidna Umar, wakati ule baada hajapinduliwa Furs na Rum ndio wanachukua daur katika dunia. Mara Furs na Rum ni dola mbili hizi, watawala wa dunia, mara mtawala huyu, mara mtawala huyu. Basi walikuja mabalozi kutoka Furs huku, wanaposikia sifa ya Saidna Umar, basi ufika akaambia, tuna haja sisi, tunakuja na tuna haja na Amir al-Mu'minin, iko wapi? Wao wanafikiri labda katika kusura alia na pesa makubwa makubwa huku na nini na mazulia na nini. Akaambia yule pale, akaambia bwana, msitutanie sisi hapa tunakuja, tuna shida naye kiserikali, sisi tunakuja. Akaambia tunakwambia yule pale, tazama nguo zake chafu na nini. Basi hadithi refu, hatuko kwenye sira, lakini lazima tukazane, tuondoe mambo. Wajua binadamu ni mwepesi sana wa kupata kibri, mwepesi sana wa kupata kibri. Akipata jambo dogo tu basi kibri inamzunguka. Hata Sidna Umar siku moja nafsi yake ilimhadithia, akamwambia Umar, uko wapi sasa hivi na ulikuwa wapi? Ilimhadithia tu ile nafsi yake. Lakini ana mwamko sio kama sisi tumelala. Sidna Umar, nani huyu Sidna Umar? Sidna Umar, wama adraka ma Sidna Umar. Mi kila wakati wallahi nikiona watu wanakwenda ovyo, basi nafsi yangu Inanijia, akaambia Omar, njoo uone mambo. Nikiona tu mtu kadhulumiwa, nikiona mtu anakwenda ovyo ovyo, basi ile nafsi yangu inanihadithia. Nilipoisoma ile sira ya Sayyidina Umar, akamwambia ya Umar, njoo uone mambo haya, njoo. Basi ilimhadithia nafsi yake. Umar, ulikuwa wapi na Sefu uko wapi? Si ulikuwa unachunga mbuzi makaula zako we? Leo ni mtawala wa dunia. Akamwambia hivyo basi ngoje. Akapita michochoroni kule kutafuta watu ile dhaifu, wagonjwa na nini, kuwatumikia. Ile nafsi akamwambia basi ngoja nikuoneshe wapi sisi na Uislamu tuko wapi na Uislamu. Tunabakia na jina tu, huyu Muislamu Muislamu, lakini wallahi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe. Tuko hali mbaya sana. Leo mtu akaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema, ukivaa nguo kupita kifundo, ikiwa suruali, ikiwa kanzu, ikiwa shuka, ikiwa kikoi, ikiwa nini, kitu chochote inaitwa nguo tu, kuzidi pale huna sala. Allahu akbar. Tena mtu wa kawaida achana na, lakini mashekhe atatafuta njia na ilmu yake na wakati wake itaipoteza, na atakaa fikiri usiku na mchana, nini nijibu hapa mimi ili nifanikiwe ili kuvaa nguo. Ataifasiri vipi hadithi ya Mtume? Ataigeuza vipi hadithi ya Mtume ili
Aendelee na nguo.
aendelee na halafu hivyo, sio peke yake. Laiti kama ni peke yake ndio kwa masala nyingine, lakini anawasalisha watu siku nyingine 300 watu anawasalisha, sala zao zote anabeba juu ya shingo yake. La ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Ona mashaka. Kwa hivyo Nabii Suleiman alayhi salam aliposikia sifa ya huyu mwanamke, sasa anamfanyia ikhtibar, maana yake anamfanyia mtihani, akamwambia huyu vipi akili yake madhubuti? Leo sisi tukitaka kuoa anatazama bodi inakaje, sura inafanya nini nini, hana haja na akili, hana haja na elimu, hana haja na uchamungu, na wallahi hufiki popote. Akaambia nakiru laha arsha, badilisheni ya khalafu
Nandhuru nandhuru
nanzur khalafu sisi
atahtadi am takunu min alladhina la yahtadun.
akija hapa tutamuuliza kama itakavyokwenda aya kule, asema tutamuuliza, hii ni mtihani. Nakiru laha arshaha khalafu.
Falamma jaat qila ahakadha arshuk.
Alipofika wafikiri, akaja wafikiri peke yake. Wafuasi waliomfuata na watu wa tarikh wanasema alipokuja si chini watu 12,000 katika msafara hii. Usione sisi tunaeleza hadithi, lakini kuna mambo adhimu. Si mtu wa kawaida huyu. Kapokewa vizuri sana. Nabii Suleiman kampokea vizuri sana. Mapokezi yale ya zamani na mapokezi ya sasa ukija ukilinganisha, wapi watu, kuna vitu, kuna alat, kuna ihtiram, kuna mambo ulinzi na nini na kila kitu.
Falamma jaat qila ahakadha arshuk qalat
Alipofika pale akakaribishwa vizuri baada ya kutulia na kuelezana habari na nini. Qila hakadha arshuk, hakadha arshuk, hakuambia hadha arshuk, hakuambia hivyo, akaambia hakadha arshuk. Allahu akbar! Hapa katika balagha bwana, kuna mambo makubwa. Suala hiyo kuna mambo makubwa. Qalat, na yeye vile vile akasema
annahu hu.
Qalat kiannahu huwa, au sio?
Naam.
Tazama majibu yake naye, Allahu akbar. Yeye kajibu, lakini katika mambo suali ya Nabii Suleiman na suali na majibu ya Balqis, Allahu akbar, utachukua muda zile harfu zile maanake kufasiri, lakini alhasili kwa ufupi akasema kiannahu huwa, kama kwamba inafanana na hiyo, kama inafanana na hiyo, maana yake inafanana na arshi yake. Hakusema huwa au hakusema la.
Lakini kihasa alisema
Basi katika hayo tu suala na majibu tayari hawa watu washajuana. Utakuta hapa Qur'ani imetaja kwa ufupi tu, lakini kuna mambo adhimu hapa yamefanyika. Aha, twende.
Wa utina alilma min qabliha wa kunna muslimin.
Nabii Suleiman anasema sisi tulipewa ilmu kabla yake yeye na tukawa Waislamu. Mitume wote utasikia wanatajiwa Uislamu, hakuna dini nyingine Sheikh bila Uislamu, nahangaika bure. Naam,
Wasaddaha ma kanat ta'budu min duni llah.
sisi tukapewa ilmu kabla yake yeye na tukawa Waislamu, lakini yeye kitu gani alichopata hasara? Wasaddaha ma kana taabu, ilimpeleka upande na Uislamu kile kitu alichokuwa akiabudu. Akiabudu kitu gani? Alikuwa anaabudu jua. Jua si Uislamu, kuabudu jua. Hii kuabudu kwake jua ndiyo ikampelekea upande na Uislamu, kawa si Muislamu. Naam.
Wasaddaha ma kanat ta'budu min duni llah innaha kanat min qaumin kafirin.
Alikuwa miongoni mwa makafir, kafir taban, hakuna shaka.
Qila laha dkhuli الصرح.
Alipofika sasa hivi baada ya lani, akaambia sasa ingia kwenye ikulu sasa ya Nabii Suleiman, muoneshe je, ikulu yake yeye na Nabii Suleiman sawa. Ambie sasa hivi ingia ikulu sasa, maana akajiandaa Nabii Suleiman kumuonesha na wajua na hii tabia hata mtu akienda kuoa atataka naye vile vile nini akazane amuoneshe maskini maskini, tajiri matajiri, wao utawala watawala, kila mmoja anataka maanake amkirimu, amuoneshe kama ni au sio? Qila laha adkhuli sarha, sasa ingia katika ikulu sasa.
Kuna mahala pa makaribisho pale pa kwanza, pahala mapaka makaribisho na pahala pa mtihani na nini. Kwa hivyo washabasi udkhulu sarh, ingia ndani ya ikulu sasa hivi. Falamma
رأته حسبته لجة.
alipoiona tu ile ikulu yenyewe, akaona maji, akaona katika muono wake, akaona maji, akashtuka, nipite wapi mimi kwenye maji? Lakini sasa amri ya mwenyeji wake Nabii Suleiman, na Nabii Suleiman ni mtume msomi mtaalamu, manake nabii hawezi kuleta mambo ya khadaa, unafahamu. Yeye akatoa amri pita, lakini pita wapi sasa kuna maji?
وكشفت عن ساقيها.
Kwa hivyo kisha alikuwa kavaa nguo ya ihtiram tangu zamani. Hakuna haya mambo ya kwenda utupu, haya imekuja sasa. Tangu zamani walikuwa wanawake wanavaa hata kama kafir, lakini wanakuwa na ihtiramu nguo zao. Bas kisha an saqia, ili apite, ili asirowe pale.
قال إنه صرح ممرد من قوارير.
Aambia rudisha nguo zako kama kawaida. Hii sarh mumarradun min qawarir, au sio?
نعم.
Hii sarh, hii ikulu hii, unafahamu, imetengenezwa kutokana na vioo special. Wewe utafikiri kuna maji, kumbe kuna kioo juu yake ambayo ilikuwa sinaa kama hiyo hakuna sasa hivi hapa, haujaweza kutengeneza kama hiyo, kwa sababu walikuwa sinaa hiyo wanatengeneza majini, na majini wanazama kwenye maji kama kawaida tu. Leo wewe ukitaka kuzama kwenye maji lazima utafute vyombo, wao wanazama, watoa vitu hana, wanatengeneza.
قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت.
Hapa hapa alipoona mambo muujiza, alipoona mambo makubwa, alipoona mambo ya ujenzi, anaona mambo ya akhlaqi, anaona akajua sasa hivi alikuwa hajui neema ya Uislamu, lakini akajua Uislamu kwa Nabii Suleiman alipokwenda, akaona zile nyendo zile, tangu makaribisho, tangu maneno, tangu ujenzi, akhlaqi ya kula na wengineo, vile wanavyo. Nabii Suleimani kawafundisha, ana wanafunzi bwana, watakuwaje wafunzi wa Nabii Suleimani? Atakuwa kama wafu, ha? Leo sisi utachukua mtoto wa watu utawafunza we, kila ukiwafunza wapi? Unapita hiyo, unapita hiyo, mtosokotana bwana, na sijui siku nyingine kama utafanikiwa. Wakati imeharibika, wameathirika watu. Siku nyingine mtu atasoma we mpaka utapoteza mali yako, muda yako ya kuwasomesha watoto wako na nini. Matokeo yake watakuwa ni dhidi yako, adui mkubwa wewe kwao. Usende kwenye uhuni, utakwenda kwenye watu ambayo waliokuwa wana elimu, wanakaa na watu, utashangaa hii juhudi imekwenda wapi, hii taalimu imekwenda wapi, yote haya imekwenda, imechukuliwa na nani na ilikuwaje? Mazingira ya wakati tulionayo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati kama huu ashaashiria. Kwa hivyo tuwe na hadhar sana. Watoto kaeni na wazee wenu kwa uzuri, msijitie kibri ukaona kusoma au ukaona unapata uongozi au unapata Mali, utajiri, au umepata maarufu, neema yoyote atakayokupa Allah subhanahu wa ta'ala, tahadhari kumtupa mzee wako, utaangamia. Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna dhambi aliyokuwa hastahimili Allah subhanahu wa ta'ala kama kuwatupa wazee. Huququl walidaini khatari. Maanake kuna dhambi nyingine ukiifanya, anaweza Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kukuakhirishia mpaka ikiwa hukutubu, lakini huququl walidaini atakutia adabu hapa kabla ya kwenda huko. Sijui inafahamika?
Naam.
Basi alipoona zile akhlaq na mafunzo wa Nabii Suleiman kwa watu wake, hakutaka tena mjadala, akasema nini?
Qalat rabbi inni dhalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaiman
Akasema Mola wangu, tayari mimi nimeshaidhulumu nafsi yangu huko nyuma, nimeidhulumu nafsi yangu, laiti kama nimekufa kifo kile basi ningekuwa motoni. Lakini karejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akasema nimeidhulumu, ya Rabbi, nimeidhulumu nafsi yangu. Alafu
wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin
tayari kuanzia sasa hivi niko nishakuwa Muislam, wa aslamtu ma'a Suleiman, na kangia nimeingia katika Uislamu pamoja na kumfuata Nabii Suleiman
lillahi rabbil alamin
kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mlezi wa viumbe. Naam, hapa una suala gani?
Swali langu
Naam.
langu hapo kwenye mimi niko pale katika barua ya yule mwanamke pale aliposema nimepokea barua tukufu, innahu min Suleiman wa innahu bismillah. Alafu akasema sasa hapa nataka nijue hii kauli ni ya kwake yule mwanamke au ni ya Nabii Suleiman?
Ipi?
Aliposema
Unaposema ipi?
alla ta'alu alayya
alla ta'alu alayya waatuni muslimin.
Hii kauli ya Nabii Suleiman.
Sasa yeye aliwataka wale waje wakiwa Waislamu, au sio? Sasa watakujaje Waislamu wakati walikuwa hawaujui Uislamu?
Uislamu shekhe, kuna namna nyingi sana. Asli ya Uislamu ni unyenyekevu na kutii. Asli ya Uislamu, kalima ya Uislamu ni unyenyekevu na kutii. Uislamu ni kalima amma. Uislamu inatembea katika mwili wako kama inavyotembea damu. Ushafahamu? Sasa wao kio hawajui Uislamu, hawajui unyenyekevu, hawajui taa, hawajui usalama, hawajui amani, hawajui. Huyo mwanamke kama huyu mwenye akili hali ya juu sana. Mimi nimekueleza kwa ufupi tu, sijui umenifahamu. Na Nabii Suleimani anajulikana kila mahala, lakini Nabii Suleiman kuna pahali pengine hajui mpaka wajua mitume, mtume yoyote hawezi kujua ilmu lghaibu mpaka apewe na Allah subhanahu wa ta'ala, aelezwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Nabii Suleimani hakuwa akijua, ndio yule Hudhud asema ahattu bima lam tuhit bih, nimegundua jambo ambayo ya Rasul ya Nabii Allah ambayo wewe hujui.
Unafahamu? Kwa hivyo kalima ya Uislamu ni kalima amma. Muislamu lazima anakuwa mnyenyekevu, Muislamu anakuwa mstaarabu, Muislamu anakuwa ni mtiifu. Kila mahala pa taa ilikuwa ni taa ndani yake kheri, basi lazima Muislamu asifike na mambo. Na katika neno hili ambia alla ta'lu alai waatuni muslimin, tahadhari na kibri, tahadhari na kufanya mambo ambaye kinyume ya Uislamu. Kasema mwataka vita, eh? Tahadharini naye hiyo, na jeshi kubwa sana ambaye hamwezi kukabiliana na jeshi nitakayokuleteni. Na jeshi Nabii Suleiman, kunafahamu kuna binadamu, kuna majini, kuna wanyama, kuna ndege, yote unaweza kupambana na mtu kama huyu. Jeshi ya leo ni silaha na binadamu, kuna zaidi eh? Au kuna nyingine? Wana majini? Hawana majini, ni binadamu, binadamu na silaha, silaha unafahamu, na silaha inaingia ndani ya elimu. Maanake huwezi kutengeneza silaha bila elimu. Ushafahamu? Nabii Suleimani bwana alikuwa na vifaa vingi sana.
Ule msafara ulipokuwa ulifikia pale Wadi Naml, ulirudi au uliendelea na safari?
Naam.
Maana uliishia pale kwenye Wadi Naml.
La, ilikwenda mahala walipokusudia, warudi wafanye nini? Wao walitoa amri wakapita njia nyingine ili wasalimike wale sisimizi, lakini msafara yao hakurudi, wanakwenda mahali walikusudia. Na palikuwa na harakati zamani, kila wakati watu wanapigana. Hakuna mtume yoyote aliyopata usalama, wote kuna fahamu wana vita. Naam, kuna swali lingine?
Tena hii tumeambiwa mambo matatu ambayo hayana msamaha: kuua, kujiua na kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Na hii ya wazee wawili nayo inaingia huku huku, kwa hiyo itakuja kwenye hesabu.
Bado sija kufahamu.
Tumeambiwa mambo matatu hayana msamaha: kuua na kujiua na kumshirikisha Mwenyezi Mungu.
Hakuna dhambi yoyote iliyokuwa haina msamaha, sikudanganya mtu. Bado haijafungwa mlango wa toba. Sijui nafahamika, mlango wa toba haijafungwa kwa mtu mwenye yoyote mwenye kufanya kosa. Ukitaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe. Haina msamaha pindi ukifa na kosa lile.
Sasa kama yeye kujiua ndio ushajiua, hakuna hata toba.
Ndiyo sasa mtu aliyojiua, wewe huna ilmu alghaib, hujui kajiua kwa njia gani. Siku nyingine akili yake imeharibika akajiua, hujui. Ushafahamu, hii ni ilmu alghaib. Ndiyo akasema kuna watu wengine mtu anayejua hatekelezewi hukuku za Waislamu, lakini maulama wengine wakasema hapana, atekelezewe. Asipotekelezewa kwanza itakuwa fitna kubwa katika familia, wengine watakubali, wengine hawakubali, Waislamu wengine Watakubali, wengine hawakubali. Na halafu ile ni ilmu ambayo nje na uwezo wetu, hatujui. Siku nyingine mtu anaweza ikaharibika akili yake
Akajua
akajiua. Sisi alhasil kauli hii bora kumpe haki,
kabisa.
kumwosha, ushafahamu, na kumtia sanda na kumsalia. Inakuja hapa dua iliyobakia. Omba dua kwa Waislamu, usimwombee dua ya binafsi, kwa sababu yule kafa kifo kibaya ndani yake hatujui, mtu mwenye kujua. Ama mtu kafiri na Muislamu katika vita anapigana, ukifahamu ile kitu kiko dhahir, yule anapigana akili yake kamil, huyo akili yake kamil. Hasili haya mambo ya alkabair dhunub yana mada peke yake. Ukitaka tufungue mada hii inshallah tutafungua, yapo ikawa baadhi za siku, na ni muhimu sana,
Sasa kuna swali kidogo hapa.
unafahamu. Lakini shekhe, mlango wa toba haijafungwa mpaka sasa hivi. Mtu yoyote alifanya makosa akimbilie kutubu kabla ya kufa,
Kwa hivyo maneno yale aliyowasi wazee wake, kwa hivyo milango iko wazi.
mshafahamu. Aliasi wazee wake aliyotu aliyanani iko wazi. Akili ikiwa hana akili ni masala nyingine, lakini ikiwa ana akili na akafa katika kuasi wazee wake, ya waliyadhi billah, na ile masia inategemea kosa liko kwa nani. Siku nyingine yule mwenye kuwatupa wazee wake, juzi hapa nimekuja katika, nimeletewa katika simu hapa Oman hivi karibuni, wameniletea ndani ya simu kwamba kuna mtu mmoja kafiwa na mamake mzazi, akaja akahudhuria ile mazishi, lakini hakuwahi kumwomba radhi wala hakuwahi, aliposikia tu kama kafa mamake akaja. Basi ikawa yuko kabrini pale analia tu, analia sana sana sana, sifahamu. Basi watu wakamuuliza, akamwambia, kwa nini wewe unalia? Watu wote ni msiba ya watu wote na nini na nini. Wale watu hawajua waondoke pale kwenye kabri. Akawaambia, mimi sililii kwa kufa mama, nalilia kwa kukosa radhi ya mama. Miaka 15 nimemtupa mama na baba, nimewatupa kwa ajili ya mke. Wamemsomesha, wamemlea, wamemsomesha na nini na kila kitu. Asema akasafiri Oman, kenda Imarati huko Dubai, kakaa miaka 15 hana mawasiliano na wazee wake, wasitaji wazee wake. Sasa aliposikia mamake kafa, akaja asema hiyo ndio ninacholilia. Watu wakastaajabu sana swala, akamwambia tukupeleke kwa babako sasa, nafahamu. Wakampeleka kwa babake, akaambia mimi sina haja naye, miaka 15 katutupa, muondoeni usoni mwangu.
Allah.
Iko ndani, nikitaka mtu utaonesheni, mfahamu. Sasa wakati mwingine wajua, ukisoma Utajua haki ya mtoto na haki ya baba au mama. Yule baba inaelezwa hayo tu, sijui kama tena kama alikubali kumsa, aha, hakuna isipokuwa haya. Tunaeleza yale ambayo yaliyo ili tena juzi juzi hapa juzi hasa ndani ya simu. Sasa wakati mwingine mtu kusema kweli ni mtihani mkubwa, wakati mwingine watoto ni mtihani mkubwa. Anaweza Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni mada refu kusema kweli jamani, kwa sababu ya watoto. Inshallah tukifika mahala tutajitahidi kuieleza, na wazee wasiwe nao vile vile bwege bwege sana, lazima wakazane. Wewe mtoto akuletee maudhi kila wakati, akuletee maudhi kila wakati, anguze moyo wako, tabia yake si maneno yake hajui ya kuzungumza, akhlaq zake hajui, hana akhlaq nzuri, hana mazungumzo mazuri, hujafahamu? Sasa kumwambia kuja, utafanya nini sasa? Balaa kubwa. Wakati mwingine anaweza wako watoto namna hiyo. Ndio Zakaria anasema nini? Nabii Zakaria
Habli min ladunka Maryam
kafa ya ain sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba walam akun bidu'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imrati 'aqiran fahab li min ladunka waliya, fahab li min ladunka waliya yarithu wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radhiya.
ya fa ya ain sad.
Allahu akbar, mada refu, waj'alhu rabbi radhiya. Mtoto ikiwa si radhia kwa wazee wake, utaishi naye vipi? Na ikiwa huyo mtoto si wali, kwa sababu mtu akishafika katika hali ya uzee ataka kusaidiwa, kuna haja ya msaada, kusaidiwa. Leo anakutesa yule mtoto, wakati mwingine yule mtoto unaomba afe, usimwone usoni mwako. Hii inshallah ni mada refu, na hapa hapa tusende mbali hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kafa ya ain sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba walam akun bidu'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imrati 'aqiran fahab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Nakuja nini ya Zakaria, au sio?
Naam.
Inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samia. Paka muhimu sana hii, muhimu sana, muhimu sana kwa wazazi na kwa watoto, ni muhimu sana. Inafahamika vizuri, wakati imefika na ishapita.
اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، إنك أنت العز وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك يا رب العالمين. اللهم قو وحدتنا واجعل المحبة بيننا وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.